Kulikuwa na hali tete leo katika makao makuu ya chama cha DAP-K hapa Nairobi, mgogoro wa uongozi wa chama hicho ukichipuka, huku wafuasi wa kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa na wale wa naibu wake gavana George Natembeya nusura wakabiliane. Wamalwa sasa anadai Natembeya anatumia azma yake ya kuwania urais kubomoa chama. Emmanuel Too anaarifu.
Ni taswira nje ya barabara kuu ya kuelekea katika makao makuu ya chama cha DAP Kenya eneo la Karen, Nairobi. Maafisa wa polisi wakishika doria kuzuia rabsha kuzuka kati ya wafuasi wa kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa na wale wa naibu kinara wa chama hicho gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Ndani ya makao makuu ya chama hicho katika jumba la Chui, taharuki ilitanda, vijana kadhaa wa makundi yote mawili, baadhi wakiwa na silaha butu, wakiwa ange kusubiri uamuzi wa chama kuhusu hatma ya Natembeya. Na baada ya muda wa saa 4 hivi, chama hicho kiliibuka na hotuba kikitangaza hali halisi chamani.
The National Management Committee has deliberated and found that there is therefore a serious dispute between members of the party. A National Executive Council shall be called soonest to appoint the Dispute Resolution Committee.
No, I don't feel threatened at all. We are a democratic party. In fact, we have said anyone who wishes to run for any seat in our party is free to do so. And we can chew gum and scale the stairs at the same time.
Wamalwa baadaye alielekea kwenye mtandao wake wa X kufafanua mgogoro huo, akiwaonya naibu wake George Natembeya na mbunge wa Mumias East Peter Salasya dhidi ya kufanya mapinduzi chamani kwa sababu ya ndoto ya kuwania urais. Hata hivyo, Natembeya aliyetoa taarifa kwa wanahabari katika eneo hilo la Karen alidai anapigwa vita chamani kwa kutaka mageuzi ya usimamizi kuhakikisha chama kinapata sura ya kitaifa.
Yeah, kuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja. What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Yeah, so definitely watu watakuwa topple, even me maybe.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.